Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru sana kwa hii kukusaidia kutengeneza kisima na tutaombea dua kila siku.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kisima hiki hakitokuwa tu kikitumiwa na wanajamii au watu wa maeneo haya peke yake, bali pia kitakuwa kikitumika kwa wale waumini watakao kuingia katika Masjid Swafa na pia wanafunzi wetu hawa na wengine ambao wanaendelea na masomo kule An-Nur Integrated Academy, ambao baadhi ya wanafunzi wanaendelea na masomo kule pia watakuwa wakitumia maji kama haya. Kwa hivyo ni 3 in 1, watu wa kijiji, watu wanaoingia msikitini na wanafunzi wetu wote watakuwa wakitumia maji kama haya.
Tafurahi sana kupata maji hapa. Kama misikiti hakuna maji, tunaweza kunywa maji hapa. Hapa ndo pahali pazuri kukunywa maji. Hapa ndo stadi anatutengelezea hapa kukunywa maji vizuri. Kama msikiti hauna maji, hapa ndo tutawadia. Shukran.
Hata wanafunzi wetu pia watakuwa wakitawadha kupitia maji kama haya. Wakitoka kwenda msikitini watakuwa wakitawadha kisha, lakini tusiachezee jamaa, au mtatezea? Ni matamu Mashallah, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa ofisi ya Jara Masjid Swafa, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa madada zetu na makaka zetu ambao malengo yao ya kutaka kuchimbiwa kisima kama hiki ni kuwa thawabu zimfikie mzazi wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki madada zetu kama hawa na makaka zetu kama hao. Mwenyezi Mungu awalipe kwanza kwa nia yao, kulingamana na nia yao thawabu zimfikie mzazi wao ya kisima kama hiki, lakini pia Mwenyezi Mungu awape kheri wao kama vile walivyoweza kumfanyia sadaka jaria mzazi wao, basi na wao pia Mwenyezi Mungu awape kheri katika dunia hii, na wakiondoka wakienda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awape furaha na kuwaingiza peponi, na pia awajalie watoto wao pia wakumbuke wakati watakapokuwa wako na mbele za haki. Barakallahu fikum. Na mradi huu wa kisima utakuwa ni mradi wa 102 kuanzia tuanze program ya uchimbaji wa kisima. Alhamdulillah, tumeweza kufikisha idadi kama hiyo kuanzia mwaka wa corona mpaka leo, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale wanaoungana sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kisima hiki hakitokuwa tu kikitumiwa na wanajamii au watu wa maeneo haya peke yake, bali pia kitakuwa kikitumika kwa wale waumini watakao kuingia katika Masjid Swafa na pia wanafunzi wetu hawa na wengine ambao wanaendelea na masomo kule An-Nur Integrated Academy, ambao baadhi ya wanafunzi wanaendelea na masomo kule pia watakuwa wakitumia maji kama haya. Kwa hivyo ni 3 in 1, watu wa kijiji, watu wanaoingia msikitini na wanafunzi wetu wote watakuwa wakitumia maji kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunashukuru kwa kazi yenu ambayo kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta hapa kutuchimbia kisima mahali ambapo kwamba kuna maji. Inshallah sasa hivi shida hiyo imeondoka, sasa hivi kumbakia msikitini kurekebishwe sehemu ya wanaume, kuna gharama ya 150,000 na upande wa wanawake kuna gharama ya 100,000. Kwa hiyo zote ukichanganya ni 250,000 inshallah. Kuna sehemu ya kutaadhia, kuna sehemu ya kutaadhia hapa kwa wanaume
Kama hapa kwa roof Abu Shuraim pamoja na plaster.
kwa inshallah.
Ah, bado ndio tunataka tuconnect sasa, hivi ndio tunataka tuconnect. Ushaona? Sasa hapa tuweka roof pamoja na hizi plaster na tuweke tiles hapa.
Ndio basi ungekuelezea.
Hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kile kitu tunachohitaji ni roofing, manake watu watawadha na makopo haya. Ijumaa ukija hapa utashangaa watu watachukua maji hapa ndani alafu watawadha hapa nje. Kizamani ni vizuri, lakini ni vizuri tukiweka comfortable. Sasa inshallah tutarajia tuweke roof hapa, alafu sehemu hizi za huku tuweke plaster kote huku, tuweke mifereji. Hii mifereji tuweke vizuri, alafu tuweke na tiles.
Ili watu watawadhe katika hali nzuri. Hii ni sehemu ya wanaume. Sasa kuna sehemu nyingine ya wanawake hapo ambao tutakwenda pia tukapaone, na gharama yake ni 150,000 hapa. Kuweka roofing, alafu kuweka tiles na kuweka floor. Sasa upande wa kina mama, alaikum salam. Kidogo. Hapa ndio kina mama huwa watawadhia. Hapa ndio kina mama watawadhia. Kwa hakika sio hali ya kuridhisha na sio hali nzuri. Sasa hapa pia tutataka tuweke roofing, alafu tuweke plaster, tuweke floor na tuweke na tiles. Tuweke na mifereji kote huko. Hapa gharama yake ni 100,000.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona hapa ni mahali pa kutawadhia, lakini utadhania kuwa tuko msituni. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kutuma michango yao na tuweze kupatengeneza hapa mahali. Maji alhamdulillah, maji yako tayari, ni connection tu, ikisha kukonektiwa kule tayari maji yatakuwa yanafika mpaka huku, ni connection peke yake, lakini maji alhamdulillah yako tayari kama mlivyoona. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.